Mzee wangu, una wake wangapi?
Mimi na mke mmoja tu.
Juzi siku tatu zimepita, Haji Sunday Manara ameongeza mke mwingine bwana. Hiyo kila siku anaoa yeye afa anaacha, imekuwaje?
Hii ni huruka ya vijana. Unajua vijana macho yao bado yapo juu juu, wanaangalia. Wanaweza kasema ngoja nichukue huyu, akiona huyu hapana, anachukua mwingine, anachukua, atafikia mahali atatulia tu na yeye.
Uone labda watu wanasema washamchoka bwana, kila siku anaoa yeye tu.
Yaani kutokana na dini yetu ya Kiislamu unaweza kuwa hata wake 4, 6, uwezo wako tu.
Neno lako la mwisho la kumshauri labda Haji Manara huyu aendelee kudumu naye hata kama kukiwa na matatizo ndani ya nyumba aendelee kuvumilia.
Aendelee kudumu naye, lakini Kiislamu wake watatu haiwezekani, inabidi aongeze wanne.
Wewe mbona mmoja?
Kama ulimi tu ndio nani nishokubaliana naye.
Kama?
Ninaye mke mmoja kama ulimi. Ulimi si mmoja tu.
Kwani Manara yeye ana limi tatu?
Sasa yeye ameamua sasa. Ukishachukua, yani unajua ukishakuwa umeshazoea kuuzauza vitu, ukianza kuuza shati lako hili, kesho utauza kikombe, kesho utauza suruali, kesho yule akishaonja tayari ameshachukua huyu, akaona ngoja nichukue mwingine, na atachukua mwingine, na atachukua mwingine.
Kamati ya maadili Tanzania TFF imetoa adhabu ya winga wenu mshambuliaji, yani winga mshambuliaji Bernard Morrison kupewa adhabu ya mechi tatu kuto kucheza katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania, ligi ya NBC Premier League, na adhabu hiyo na shilingi ya milioni 1. Ndani ya mechi hizo tatu, mechi zinazokuja mnaenda kukutana na Simba. Baada ya michuano hii ya klabu bingwa kupita, mnacheza ligi moja alafu mnaenda kukutana na mtani wenu. Uoni labda hapa kutakuwa na tatizo lolote kwa Ben Morrison kuwa benchi?
Sisi hatuna tatizo. Ila wao viongozi wa TFF wana wasiwasi, wanaiogopa Yanga. Kama makosa aliyofanya Morrison wengi tu aliyofanya kwenye Kapasco Wawa, juzi juzi tu nikamkandamiza mpaka chini nani huyu Shwaboy mpaka chini kaenda kumbonda. Lakini hatujaona kitu chochote. Ila wao tu jicho lao lote wanaangalia Yanga. Yanga leo akifanya chochote afungiwe. La afungiwe mchezaji. Kwa hiyo wanaogopa wale wachezaji.
Kwa hiyo TFF wanaijumu Yanga?
Yaani vibaya mno.
Mzee mwenzangu bwana, usiseme hivyo
Ni kweli kabisa, hiyo nasema kweli kabisa.
kabisa.
Kabisa. Msemaji kama hivyo, toka lini msemaji unakuja kumfungia mtu miaka 2 na milioni 20 toka lini kwanza?
Huyo ni Manara sasa hapo.
Manara huyo wamemtoa, kaona sasa basi huyu Morrison katoka ndio huko, ngoja mechi ya Simba sinakuja kesho kutwa tumpige sisi mechi.
Imeweza kumteua au imeweza kumtambulisha CEO mpya baada ya Senzo Mbatha Mazingisa kuondoka kwenye klabu hiyo. Huyu CEO kwenye klabu ya Young African, kwa upande wako wewe, kwa historia yake alishawahi kuihudumu klabu ya TP Mazembe kutoka pale nchini Kongo. Kuna haja kweli ya kuwa na mtu wa design kama hii? Mmeridhika na huu utambulisho?
Tumelizika kwa mara kwa mara sasa hizi mpaka sasa hivi Yanga wao wanakaa watu kurupuki. Unajua kama alivyoondoka yule CEO wa kwanza wakatulia, na ni wengi waliomba nafasi, wao wakaangalia huyu anatufaa, na sisi tunawaamini kwa sababu viongozi wetu mpaka sasa hivi hawachukui vitu vibovu, wanachukua vitu vya uhakika. Tena vya uhakika kweli kweli, na tuna imani kabisa yeye atatusaidia vizuri sana.
Na yeye amesema kwamba ataifikisha klabu ya Young African ni mbali mno.
Na huenda tukachukua klabu bingwa ya Afrika.
Umesema?
Huenda tukachukua klabu bingwa ya Afrika. Yaani hatuna wasiwasi.
Mzee mbona umeenda mbali sana.
Yaani mimi sina wasiwasi kabisa.
Kwa kikosi hiki, kikosi cha Yanga kinaweza kuchukua klabu bingwa barani Afrika.
Wewe niambie katika mchezaji wa Yanga pale nani mbovu pale? Pale ni nani mbovu? Kuanzia nyuma huku mpaka mbele. Nani mbovu? Hamna. Yaani sisi pale tuna timu mbili. Tuna timu mbili.
Kwa hiyo nyie kikosi chenu kiko bora zaidi.
Yaani vipo kuliko timu yoyote hapa Tanzania sasa hivi.
Kikosi chao kiko bora zaidi kuliko Tanzania, kikosi chochote hapa Tanzania, na hakijawahi kutokea kwa muda huu au kwa msimu huu 2022 2023.